Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Makambi 2024 Rubaga. Nitakwenda na familia yangu. Kwa kweli ili kambi ni la kwenda na familia. Hata mimi nimekuja na sehemu ya familia yangu. Sehemu ya familia yangu iko hapa. Ili na mimi angalau nionekane baba hapa duniani, iko alama. Jamani, haleluya. Wale tuliokuwa nao kwenye darasa pale, niwaambia kwamba mimi nina marafiki zangu pale nyumbani kwangu. Marafiki zangu wawili na jamaa yangu mmoja. Mke wangu yeye sasa ni jamaa yangu. Ni wa jamii yangu, ni jamaa yangu. Lakini nina marafiki sasa wawili, mabinti zangu wawili, Seruya na Erisinias. Na wote hao wamekusudia kuwa madaktari. Na mmoja tayari ameshamaliza kusoma na tayari yuko kazini, ni daktari, ndiye mkubwa, ndiye binti yangu wa kwanza. Alizaliwa hapo tu nyuma hapo. Kitoka hivi Shinyanga, ukipitia hapa kuna njia fulani za kukatia hapa, sijui mwawaza kitu gani imefanyaje. Au ukifuata ile reli, ile station ya kwanza Usure Igalamia pale. Center inayofuata inaitwa Bukene. Hapo nilikuwa nafanya kazi ya Global Mission, ndipo alizaliwa. Kwa hiyo huyu ni mwana Shinyanga. Ndio maana aliposikia baba yuko Shinyanga kwenye makambi, ametoka huko kazini kwake kwenye kituo chake Tabora, wilaya ya Sikonge. Jana akasema baba, ninakuja tufunge kambi. Jamani, haleluya. Si uje tu sasa hata hapa mbele ili wapungie mkono watu wa Mungu hawa, waone kwamba na mimi nipo, nilitimiza lile agizo la Biblia. Zaeni mkaongezeke. Nimeshaongezeka. Huyo ni Dr. Shigela. Sasa sijui ninafanana naye au ni mama yake. Ngoja aje alafu tujipange naye. Aliyekuambia kuja huku lazima geuka uangalie wananzengo. Jamani, haleluya. Ameshindwa kunifikia urefu. Urefu amepambana, amekwama. Ila kaka yake anayemfuata ni wa kiume. Ni jamaa liko hapa hivi linaongelea hapa juu. Liko Dar es Salaam linasoma mambo ya engineering. Lenyewe lilikatalia uinjinia. Huyu na mdogo wake yule wa kike mwingine anayefuata yule kijana, wote wameamua kwa madaktari. Huyu mwingine anaondoka mwezi wa 9, naye anaenda chuoni, wa 10 hapo naenda chuoni kuanza masomo ya utabibu. Hebu wasalimu watu. Alikuwa na sauti zamani. Sijui sasa kama udaktari nao unaweza ukawa na sauti. Salimia hao watu wa Mungu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema kanisa na wakati wote. Tumeiona, tumeiona, tumeiona
njia, njia, njia,
tumeiona njia. Jamani, kwa jina naitwa Seluya Paul Shigela almaarufu Dr. Shigela.
Unaweza ukanipata Instagram kwa sababu nina biashara pia, dawa tofauti ambazo ninauza. Kwa wale watakao ni search Dr. Shigela Instagram, Facebook napatikana, namba zangu utazipata pale pia. Lakini pia wale watakaotembelea Tabora, karibuni sana, Bwana awabariki.
Jamani, haleluya. Nenda sasa. Huyu ni rafiki yangu best wa kwanza kabisa. Haleluya. Nishamwambia mimi nipo, ni bodyguard, ninamlinda mpaka pale nitakapokabidhi kwa wengine. Sijakabidhi funguo, nitakuja kukabidhi siku moja, maana italazimika. Hata kama tunapendana hivi, ni kweli. Hata mama yake amelalama sana. Amelalama sana mama yake jana kwamba ndio inakuwaje sasa? Kwa hiyo wewe na baba yako tu, wewe na baba yako ndio mnafuatana fuatana huko Shinyanga, mimi mnanitelekeza Kigoma. Lakini basi hatujamtelekeza, ana majeshi. Kuna mavijana mawili yamefunga, yenyewe yanatakiwa yawe karibu na mama yao ili zile besi ziwe zinamshughulikia mama. We mama, lete hapa mboga. Sawa kabisa. Sawa, na mimi huwa wananitia moyo kwa sauti zao. Jamani, kwa wale wapenda muda, mkiona nimewalia muda wenu samahani. Na mimi ndiyo familia yangu hiyo, ili siku nyingine unaweza ukakutana naye ukajua ni mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji. Unaweza ukatembelea Tabora ukajua kuna mtoto wa mchungaji pia. Yuko sehemu fulani inaitwa Tutuo. Tutuo pale kuna dispensary yetu ya Waadventista wa Sabato, ndipo mahali anapofanya kazi kama in charge wa hiyo hospitali. Jamani, ana ni kuanzia mwaka 1976, 1979 na sita ndipo niliingia hapa kiwa tu mdogo kabisa kabisa. Maana kuna wakati nililetwa 73 kulelewa na bibi yangu, lakini mwaka 74 tulirudi kijijini, tukarudi kabisa Meatu huko, tukaenda kukaa mahali fulani mwaka 1974. 75 bibi yangu akaniacha huko kwao, na yeye bibi yangu alikuwa bado ana kwao, akaniacha kwao. Alafu mwaka 76 akamtuma mtoto wake ambaye ni mjomba wangu kunifuata kwamba fuata yule bwana mlete. Kanileta hapa nikiwa mdogo, nikaanza kucheza cheza mjini humu Shinyanga mwaka 77. Mwaka 78 nikaanza shule ya msingi hapo juu panaitwa Kitangiri shule ya msingi, ndipo mara nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo utajua kwamba Shinyanga hii ni kitu cha kawaida kabisa kwangu, ni nyumbani, na hali ya hewa kwangu ni rafiki kabisa, maji ya hapa, maisha ya hapa, kila kitu cha hapa, na natamani na nikifika hivi naamini kabisa nimerudi nyumbani. Sasa ninahubiri kama Yesu kule Nazareti, akaenda Nazareti huko aliko, na siku ya nini ndiyo leo sasa, siku ya Sabato akapewa gombo akafungua, ndio hili hapa sasa, ndio hili hapa sasa. Alafu sifungui gombo la Isaya, mimi naanzia Mwanzo, nitahubiri kitabu cha Mwanzo sura 4 asubuhi ya leo, nitahubiri sura 4 zote za kitabu cha Mwanzo. Alafu nitahubiri sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka, sura ya pili na sura ya tatu. Halafu nitakuambia kwenye sura ya 4 kuna nini, sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7, sura ya 8, sura ya 9, sura ya 10. Nitakufanyia summary. Yaani nitahakikisha nime squeeze, maana sadaka yako ilinipeleka shule. Jamani, haleluya. Sadaka ya Wasabato mimi ndiyo ilinipeleka, nikaenda kukaa Uganda miaka 3 ili nisome nirudi nikuhudumie. Sikuwa na maana ya kwenda Uganda kama nitashindwa kuja kukulisha neno, nitakuwa nimepoteza muda. Hata huyu binti yangu amemalizia darasa la 7 Uganda, amesoma darasa la 4 Tanzania, la 5 hakulisoma maana alipoenda Uganda darasa la 5 alipomletea mtihani, alipoufanya tu mtihani wakasema huyo hafai kuwa darasa la 5. Kwa hiyo hakusoma darasa la 5 duniani, huyu alijui. Akawekwa darasa la 6, akapambana na darasa la 6 na la 7 akamalizia Uganda.
Tukarudi Tanzania. Form 1 akaja kuanzia Geita Adventist hapo. Akamalizia form 4 Nyasincha. Ujue ni mtoto wa mtumishi, kwa hiyo kutembea ni kitu cha kawaida. Jamani, Bwana wabariki sana. Sasa twende katika Biblia. Ingia katika Biblia yako sura ya 46. Tulihangaika sana toka tumeanza. Mimi na wewe tulianza na familia. Tambua tunazungumzia nini hapa? Nini? Familia. Nitakwenda na familia yangu. Tulimwona mzee Yakobo anapotoka Padan Aram, anazoa familia yake yote, hakuacha chochote. Akabeba wake, watoto, ng'ombe, mbuzi, kondoo, akasafiri nazo mpaka juu ya milima ya Gileadi. Lakini basi nataka leo tuendeleze kwa Yakobo. Tumwache Yakobo katika sura ya 32, twende tumtafute katika sura ya 46, wakati shida na dhahama ilipoikumba familia. Mcha Mungu huyu anayempenda Mungu kabisa, Yakobo akapata shida, njaa kubwa ikaanguka katika nchi. Ngoja nikwambie, mazingira huwezi ukayazuia kwa Ukristo wako, tabu huwezi ukaizuia, kusali kwako si kuzuiwa. Dhahama zilizopangwa kuwepo duniani zitakuja, lakini uzuri nilisema acha zije zikukute una nani? Una nani? Zije zikukute una, ukisafiri una njaa, una kila mali una, wakati wa magonjwa una, korona inakuja una, halafu una ukipata hela una, huna hela una. Yaani uwe na hela ama hauna hela, uwe na Yesu. Yakobo ameingiliwa na njaa, ana watoto 11. Mmoja alikuwa amempoteza, hakujua alienda wapi, kumbe ndugu zake walikuwa wamemuuza. Naweza ukazaa watoto 10 ama watano ama watatu. Kati ya watoto humo kukawa na shida tena kati ya watoto hao. Watoto kwa watoto wanaweza kuoneana wivu. Watoto kwa watoto wanaweza wakaanza kuchukiana. Watoto kwa watoto, na hasa watoto wanapokuwa na mama zao tofauti. Hilo ndilo mgogoro mkubwa. Sijui ni afadhali watoto wawe na baba zao tofauti, lakini na penyewe naona ni mgogoro tu. Mgogoro uliomkumba mzee Yakobo ni kwa sababu wale watoto walikuwa wamezaliwa na wanawake wanne. Wanawake wanne walimzalia Yakobo. Hiyo ndio ilikuwa shida, kwa sababu hawa wana mama yao, hawana mama yao, hawana mama yao, hawana mama yao, mama yao, mama yao, mama yao, yao. Na kwenye mama hao wanne lazima kuwe na tofauti ya malezi na maelekezo kati ya hawa kina mama wanne. Huo ndio ulikuwa mgogoro mkubwa. Yusufu aliuzwa na ndugu zake kabisa, watoto wa baba yake, tena kaka zake wawili walioinjinia. Wawili waliinjinia kumvyoga vyoga na kumdumbukiza kwenye shimo ili afe. Hao walikuwa ni Simeoni na Lawi. Yuda na Reubeni wakainjinia mpango wa kumuiba Yusufu wamtoe. Kabla Reubeni hajamuiba Yusufu kwenye shimo amrudishe kwa baba yake, Yuda akashauri bei, akashauri soko, akashauri tumuuze. Biashara ikatoka kwa Yuda. Wote wakakubaliana, wakaenda wakamtoa, wakamuuza, wakapata hela. Reubeni anarudi anakuta mtoto hayupo kwenye shimo. Rubeni ndio kijana mkubwa mzaliwa wa kwanza, akalia, nitamwambia nini baba? Ndipo akachinja mnyama, akaroweka damu ile kanzu ya Yusufu, akairudisha kwa Yakobo, akamwambia, tambua kanzu hii kama sio ya mwanao. Yakobo akasema ni ya mwanangu, si unaiona ina damu? Yumkini amelaluliwa na wanyama wakali, amekufa. Uongo unatungwa na kijana kumdanganya baba yake. Yusufu yu hai, yuko Misri. Na akifika Misri, Yusufu anauzwa kwa Potifa. Nimekwambia ukiwa na Yesu mambo yako ni shwari. Kameenda kanauzwa, lakini kana Yesu. Jamani, haleluya. Kananunuliwa, kana Yesu.
Kakapewa kazi ya kufanya kazi pale kwa Potifa, kakazifanya kwa umahiri, kana Yesu, kanafanya kwa uzuri, kana Yesu, kakafanikisha mambo, kana Yesu. Bosi akakapandisha cheo, akakaweka kuwa juu ya watumwa wote wa kwa Potifa. Kijana mdogo mwenye uso mzuri, handsome, handsome. Hebu sema handsome. Siku hizi ni wachache, kuna kama handsome humo ovyo ovyo tu. Hata mimi mwenyewe sio handsome, ni ovyo ovyo tu. Hakuna handsome. Sasa Yusufu handsome akapanda cheo maana ana Yesu. Kumbe uhandsome unaweza ukang'aa zaidi ukiwa na Yesu. Ukitaka ubeautiful uwe na Yesu. Bila Yesu utakaa tu unafanya fanya mambo ovyo ovyo, hakuna Yesu. Kaa na Yesu. Mimi nasema uwe na Yesu. Kina dada uwe na Yesu. Hata binti yangu namwambia uwe na Yesu. Ukikosa Yesu utamaliza lotion. Unajipaka hii inagoma, unatupa, unaleta nyingine. Ukiwa na Yesu hata ile tu ya kawaida ukijipaka unang'aa. Jamani, haleluya. Uwe na Yesu. Yusufu ana Yesu, mambo yake yote yanakaa vizuri katika ile nchi. Yanakaa vizuri. Kila kikija yanakaa vizuri. Kila kikija kitu kimekaa vizuri. Mambo yamekaa vizuri. Maana ana Yesu. Sasa shetani yeye hajui kwamba una Yesu, lazima aje tu. Akijaribu hivi anashindwa, akijaribu akamletea jaribu lingine, shetani akaingilia kwa kamdada, kamwanamke, kamke ka Potifa. Akamwambia mpende, akakampenda Yusufu, penda Yusufu. Yusufu akitembea handsome, Yusufu akitembea I say huyu kijana yani yuko vizuri, yani kijana hey, mtoto wa watu, yani kakampenda kale kama mwanamke, na ni mke wa mtu. Mnakijua kisa vizuri. Yusufu akasimama wima kumtetea Mungu. Jamani, haleluya. Akamwambia, nitendeje jambo hili? Nimkose Mungu na kisha nimkosee Bwana wangu? Siwezi kufanya jambo la namna hii. Sema wewe, kakamlukia kwa nguvu, kamata. Yusufu akachoropoka, ila tatizo akaacha mkoti. Kama mikoti nayo kumbukia vaa, jitahidi kukimbia nalo. Lililomkamatisha Yusufu ni joho. Yusufu angetoka nalo ushahidi usingekuwepo. Sasa akatoroka akaacha joho. Kale kama mama kakalishikilia kanalia. Wale watumishi wengine, nini mama nini? Mwiteni mume wangu. Na unajua Potifa alikuwa ni mkuu wa majeshi. Jamani, jamani, jamani. Uje upate kesi kwa mkuu wa majeshi. Eti ulitaka kubaka mke wa mkuu wa nini? Yaani ni kujiandaa tu. Lakini kwa kuwa Yusufu ana Yesu, na hata Potifa alipokuja hakuamini, akasema mnasemaje? Alimkamata, akataka kunibaka. Jamani, usipomhukumu kabisa hatutaelewana. Unajua tu mwanamke utu. Usipomhukumu hatutaelewana. Potifa alifanya kutimiza tu ili mke wake angalau apate amani. Akasema mchukueni Yusufu. Halikumpiga hata teke moja. Wewe ulishasoma? Alimzoa ngwala? Alimpiga jeki? Hamna. Aliagiza tu akasema basi bwana. Sijui imetokeaje. Yusufu mimi nakuamini ndugu yangu. Hivi kweli hamna. Yaani mimi naamini Yusufu kuliko huyu. Ila tu kwa kuwa huyu ni mke wangu, ngoja nimridhishe. Haya, chukueni huyu jamaa sasa mpeleke pale gerezani pale. Chukueni mpeleke gerezani. Na akapelekwa, hakuna cha mahakamani kupelekwa gerezani. Tumemleta. Imekwaje? Mkuu wa majeshi amesema awe humu. Awe wapi? Awe humu. Unajua unaweza ukapelekwa alafu ukaambiwa kwamba awe humu tu, yani hakuna kesi wala faili. Hakuna siku alisimama kujibu mashitaka, ila tumeambiwa awe wapi? Awe humu. Yusufu naye anaingia gerezani, na gereza analofungwa, anafungwa kwenye gereza ambalo wanafungwa wale wafungwa wahaini wanaohusika na mfalme ama wanaohusika kuchokoza watu wenye vyeo vya juu. Akafungiwa kwenye gereza, sio kama hili la kwetu la Mumbu hapa. Nalielewa sana. Hili wanafungwa walalahoi tu wote na nini, kila mtu ukipigana ngumi Mumbu, Mumbu, umeiba Mumbu, umekutwa na sindano Mumbu, Mumbu, aliyesingiziwa Mumbu, aliyesingizia wenzake. Kumbe zamani magereza yalikuwa tofauti. Huku wanafungwa wafungwa wale wa Wa kifalme ambao wamekosea mambo ya kwa mfalme ya utawala, wamekosea kiutawala, wanafungwa huko. Wale sasa wa kuiba viazi, karanga na mihogo, funga huko. Ili nao wakatafakari vizuri karanga walizoiba. Na wengine wabadilishane mawazo kwamba wewe uliiba mihogo, mimi nikaiba karanga, tungechanganya ndo zingekaangwa watu wakala vizuri. Sasa maana wameiba vitu hata havina maana. Kuna watu wanapelekwa gerezani unakuta hata alichofungiwa hakina maana. Kina maana hata kama angeachwa nacho asingetajirika. Sasa debe moja hata wangekuachia ungetajirika sasa. Yusufu akawa gerezani na Mungu alimtoa gerezani kwa kutumia ndoto. Naachia hapo. Yusufu akawini, akaenda akawa kwa mfalme, tena cheo cha juu. Ndio maana ukiwa na Yesu gerezani uwe na nani tu? Na Yesu. Alipofika gerezani Biblia inasema alipewa cheo. Akawa na cheo. Yaani kumbe Yusufu mpeleke popote akiwa na Yesu, cheo. Ukimpeleka cheo, cheo kila mahali akienda anapewa nini wewe? Cheo. Utampeleka wapi sasa Yusufu? Kila mahali ukimpeleka anaenda kuwa na cheo. Gerezani akawa na cheo. Na siku anatoka gerezani tena anafika kwa Farao, akafikia kwenye nini tena? Cheo. Tena cheo cha juu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Anamshauri Farao, wanakusanya chakula miaka 7. Miaka 7 ya njaa inaingia. Miaka 7 ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu njaa ije ili Yakobo na wanae watoke Kanaani waje Misri, ili sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, unabii wa Ibrahimu na Mungu walipojibizana na kuweka agano utimie, kwamba wanao wataenda Misri watakuwa watumwa miaka 400. Utatimiaje? Lazima njaa ije. Wanatumwa chakula mara ya kwanza wanapata, wanarudi. Wanatumwa chakula mara ya pili wanapata, wanarudi. Lakini mara hii Yusufu amewaagiza, nendeni mkamlete baba yangu, niko hai, njooni na baba yangu muje naye mpaka katika nchi ya Misri. Ndiyo sura ya 46 sasa Mungu anamwambia Yakobo, usiogope kushuka kwenda Misri, mimi nitashuka pamoja na wewe. Jamani, haleluya. Hapo tu sura nzima ya 46 huwa ninapenda kuhubiri hilo neno tu fupi, usiogope kushuka, shuka, Mungu atashuka na wewe. Jamani, haleluya. Usiogope wakati fulani mambo yako katika standard ulio nayo, katika status ulio nayo, kwenye kiwango ulicho nacho, kwenye daraja ulilo nalo, kuna mambo wakati fulani mshale unaangalia chini, mambo yako unayatengeneza, unayakalisha sawa, yanaangalia chini, yanataka yashuke tu. Elimu yako inashuka, labda cheo chako na mambo yako yanataka kushuka, kila kitu unakiona kinaporomoka, afya yako inashuka, kinashuka, kila kitu kinashuka. Usiogope. Mungu anasema shuka tu, nitashuka pamoja na wewe. Haleluya. Acha Mungu ashuke pamoja na mambo yako yanayoshuka. Tena anasema nitashuka na wewe kisha nitakupandisha. Huyo ndiyo Mungu ninayempenda. Akiona unashuka bondeni, anasema yeye atakupandisha tena, atakurudisha kwenye kiwango chako, atakurudisha kwenye ngazi yako, atakurudisha kwenye status yako, atakurudisha kwenye uwezo wako, utapanda naye. Huyo ndiye Mungu ambaye tumehubiri habari zake katika mikutano hii. Mungu anamwambia Yakobo, shuka tu na familia yako, shuka tu na familia yako, kubali ushuke, usiache mtu, shuka nayo, mimi nitawajia, nitawapandisha tena. Sura ya 47 kitabu cha Mwanzo, Yakobo amefika Misri. Yakobo amefika Misri akiwa na watu 70, wale walioshuka na Yakobo, watoto wajukuu walijumulishwa, hesabu yao walikuwa watu 70.
Alichokifanya sasa Yusufu sura ya 47 ni kuwatambulisha ndugu zake kwa Farao. Baadaye akamchukua baba yake akampeleka kwa Farao. Farao alipomwangalia Yakobo hivi, ngoja nikwambie, mtu aliye na Mungu, watu wanamshangaa, watu wanakushangaa, watu watakushangaa, familia yako wataishangaa. Unajua Farao alipoangalia yule mzee, ikabidi amuulize kwamba una miaka mingapi? Maana ninavyoona watoto, wajukuu, wajukuu na wajukuu, wewe una miaka mingapi? Yakobo akaanza kulalamika, akamwambia, siku za kusafiri kwangu zimekuwa za shida kuliko za baba zangu. Mizunguko yangu ni mingi, nimepambana na mambo magumu sana. Siku za kusafiri kwangu si nyingi, ni 135. Ana miaka 135, mwanaume ni mzima, anatembea, halafu analalamika, anasema siku zangu sio nyingi kama za baba zangu, maana mimi nimejaa shida. Wanatheolojia huwa wakisimama hapo, huwa pia ninakapenda kafungu hako. Kwa nini Yakobo alilalamika kwamba hata hivyo mimi nimejaa shida na siku zangu sio nyingi? Maana alikuwa na watoto 10 na wangapi? 12. Na watoto 12 yalikuwa ni mataifa 10 na ngapi? Makabila 10 na ngapi? Yenye tabia tofauti tofauti. Wazee wenzangu wa kanisa, ukiongoza kanisa hili umebeba makabila 12 humu. Ukiongoza kanisa hili umebeba makabila 12. Wachungaji wenzangu, unapoongoza mtaa wako, elewa una makabila 10 na ngapi? 12. Tabia ni tofauti. Hapo una Waleubeni. Waleubeni watu wajanja ambao wako tayari kwa lolote, ni watu wajanja. Waleubeni walioko humu ni watu wajanja na tabia yao ni zinaa. Waleubeni wote, Waleubeni wote tabia yao ni zinaa. Unajua Reubeni mpaka alizini na mama yake mdogo. Yaani saka saka sana hadi mke wa baba yake likampitia kwamba mwe mnakaa sawa, tutawapitia. Pitia mke wa baba yake. Mzee Yakobo akaja kumwambia, ushenzi kabisa wewe. Yaani siku hizi unapitia na wa nyumbani. Unapitia mpaka mama yako lilimpitia. Kwa hiyo usikate tamaa. Yakobo analalamika, anasema kazi yangu ni ngumu, haya majitu niliyoyabeba ni hatari, Maleubeni yote ni mimi nishughulike nayo. Kuna Maleubeni yako humu, kuna wana wa Reubeni wako humu, ndugu yangu. Wengine wanakaga karibu na dirisha, wengine katikati, wengine kwenye kwaya, wengine wamejitenga kidogo, wengine wanajifanya mashemasi sana bawabu nini, lakini ni Kaleubeni. Kaeni nako chonjo, msikafukuze kanisani, lakini hakikisha mumekalinda. Humu humu tuna wa Simeoni, Simeoni na Lawi waliokuwa na sifa ya mauaji, watu wa panga. Paka Yakobo anasema Simeoni na Lawi panga zao. Siku moja mzee amekaa akashtukia, anaambiwa Simeoni na Lawi wamefyeka Shekemu, kijiji kizima cha Shekemu wamekifyeka, mpaka na mfalme na mtoto wake wamefyeka wanaume wote kule. Walikuwa wangapi? Wawili tu. Wangapi? Wawili tu. Wamekata panga watu. Yaani akishika Simeoni akishika panga, yaani ikizunguka hivi hakuna kichwa, ikizunguka hivi hana shingo, ikizunguka hana mguu, hana mkono, hana sikio, hana. Na wewe ukiwa na bahati labda apitie mdomo, huna, kimbia. Wote hao anaongoza nani? Mzee nani? Yakobo. Kwa nini asilalamike ndugu yangu kwamba nina shida humu? Humu tumo tu Simeoni humu. Mama, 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 mama. Ugomvi ni wa kugusa tu. Leo mmekaa baraza, kamepiga mke. Leo kamepiga, kamepigwa, kamepiga, kamepigwa, kamekoswakoswa. Ya, humu humu ndani humu. Kamejibu mtu vibaya, kamemtukana mwenzake. Oh, kwa nini wewe? Nini? Hapa tunasali tu wewe. Chana na mimi. Naweza nikakufanya kitu mbaya. Oh. Tumo humu. Na kakitembea utazani kanapepesuka, maana kamejiandaa kupigana. Yaani hatari kama nini.
Tumo humu tugomvi, watu wagomvi. Kuna watu ni wagomvi tu, maisha yake yeye ni ugomvi. Akijibiwa, hata kama alikuwa anaambiwa neno vizuri, yeye anamaanisha ugomvi tu. Yaani wao ni wagomvi, wagomvi, Simeoni na Lawi. Lakini Mungu aliwabadilisha. Yakobo analalamika, anasema nina shida, na shida. Sio hiyo tu, yumo Yuda humu. Yuda naye ndugu yangu, usicheze na Yuda. Yuda alizaa na mkamwana. Kanazunguka zunguka, siku moja mkamwana amejipaka wanja, ametulia mahala, kakapitia ka Yuda akazaa. Ilipokuja kamata yule mkamwana, kakaambiwa mkamwanao ana mimba, kakasema apigwe mawe. Kumbe mkamwana nilijanja, likamwambia kama napigwa mawe, naomba mtambue pete hii ni ya nani na hii fimbo ni ya nani. Yuda alihonga pete, na pete ilikuwa ni muhuri. Zamani pete ilikuwa ndio muhuri. Yaani muhuri ulikuwa unatengenezwa kwenye pete, unagonga hivi. Na hiyo ndio ilikuwa inatambulisha wewe ni nani, unafanya kazi wapi, wewe ni wa ukoo gani. Jamaa akakosa hela, kahonga pete. Kwamba oya, shikilia hii, nikipanda nikirudi nakuja na mbuzi. Hakana hata hela, kalikuja na mbuzi, kameweka begani. Jamani, yule msichana alikuwa hapa, nilimpa pete yangu, nimemletea mbuzi yake. Lili mwanamke nalo halipo, wakarudi na mbuzi yao, likabeba mimba. Yuda anahonga hadi pete. Angalieni humu kuna tujamaa tunaweza tukahonga mihuri. Yaani mkikachagua cheo kwa kakalani kaidala fulani, angalia kanaweza kakahonga hata nishani. Mtu anapigwa nishani mbili, ya chura na ya samaki. Mtu anaweza kapigwa nishani mbili, ya chura na ya samaki humu. Tumo humu. Lakini wote hao ndugu yangu, jamaa yangu, beba kwenye kifua, inabidi upanue kifua. Wote hao wako kwenye kifua chako. Tuyuda tumo humo kwenye kifua chako. Hujasema ka Naftali, hujasema kina Asheri, watu wa furaha tu. Hata ametukana wewe ni mjinga, afu Asheri anacheka tena. Sawa, kama umeona wewe haina shida. Afadhali kumuongoza Asheri kuliko kuongoza Yuda. Asheri naye hana mjadala, usimtegemee kwenye chochote. Yaani yeye Asheri, yeye anafurahi tu bwana, mambo yamekwama. Yeye yamekwamaje? Hivyo hivyo yanakwamaga. Yaani sasa huwezi ukakwamua. Si umesema yamekwama. Kina Asheri wamo humu. Hata ukimwambia tumekosa hela anacheka kwanza, anasema hey, tutazipata tu hata baadaye. Kwani yaani wamo humu, usimtegemee kukukwamua. Wewe unakaa na Asheri unategemea kukwamua Asheri. Asheri wewe tegemea kwamba kwenye furaha tanguliza mbele ya Asheri. Wewe Asheri kazi yako ni kucheka. Sawa? Anasema hiyo ndo kazi yangu. Kanafika mahala kanafurahi tu. Yameharibika mambo, kenye ni sawa tu. Yamekaa vizuri, kenye ni sawa tu. Ni sawa tu. Hako nako ni mzigo. Hakaumii na chochote. Yaani hakana mzigo wa chochote, hakaumii na chochote. Ukiambia leo mambo yameharibika, anasema oh. Say. Kumbe ilikuwa hivyo. Basi siku nyingine yatakaa vizuri. Nani atakayeyakalisha vizuri? Sio somo langu, achana nalo hilo. Siku nyingine mkiniita tutasimama tu hapo kwa wana wa Israeli. Jamani, haleluya. Lakini nataka tutembee, tuingie mahali ambapo kuna fungu letu linalotutaka. 48 Israeli, Yusufu akapeleka watoto wake wabarikiwe. 49 Yakobo anataka kufa, akaita watoto wake akawabariki. 50 Mwanzo inaisha. Yakobo anakufa, wanampeleka kumzika Kanaani, wanarudi. Kutoka sura ya kwanza. Hapo katikati ya kitabu cha Mwanzo, acha nijaze. Katikati ya kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Kutoka yapo maelezo mengi makubwa ambayo unaweza kuyapata kwenye encyclopedia. Yanaeleza hivi: Israeli waliwekwa katika nchi nzuri. Kwa mujibu wa sura ya 47, Farao akamwambia Yusufu, watafutie mahali pazuri ndugu zako wakae. Yusufu akachagua eneo la juu.
Mwelekeo wa ule mto Naili, eneo ambalo halina jangwa, lina ardhi ya mbuga, eneo ambalo kuna vitawi vidogo vidogo vya mito inayotiririka kuingia Naili. Moja kati ya mto maarufu uliokuwa unazungukwa na ardhi yenye rutuba ni mto Bubasti. Mto Bubasti ndio mto ambao Israeli walienda kukaa ili wanyweshe wanyama wao. Mto huo ulikuwa na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, ule mto ulikuwa na samaki wengi, samaki ambao ni tilapia hawa tunaowala, wenye magamba, walipatikana kwa wingi kwenye ule mto. Na ule mto ulikuwa na ardhi nzuri yenye rutuba ya mbuga. Israeli walianzisha kilimo cha mazao ya chakula. Wakajenga mji uliokuwa mdogo, wakaufanya ukawa mji mkubwa unaitwa Rameses. Wakajenga magodauni na serikali ya Misri ikawajengea magodauni makubwa. Chakula kikawa kinakusanywa kutoka Gosheni, kinalisha Misri yote, kikitoka kwa Waisraeli. Mwisraeli wa leo unazalisha nini? Mwisraeli wa zamani ukimweka pakavu anapafanya pawe pazuri. Mwisraeli wa zamani ukimweka jangwani anapafanya pawe bustani. Badilisha mahali ulipo, wewe ni tegemeo. Yapo mambo mengi unayoyajua wasioyajua. Wewe una mibaraka wao hawana. Wewe una Mungu wao hawana. Na ndipo lile fungu linalosema Israeli wakiwa jangwani walililia nyama. Kumbe walilia ukweli, japo walianza kulia wale wafuasi waliotoka Misri, lakini Israeli nao walilia. Israeli hawakulia kwa ajili ya nyama za ng'ombe. Israeli walilia kwa sababu ya samaki. Walikuwa wanapata samaki wengi, wanakula samaki wengi. Ukisikia walitamka matikiti, walikuwa wanayalima matikiti na kusupply. Wao walikuwa supplier wa matikiti. Walipolia kwamba vitunguu swaumu tumevimisi, tumevikosa, walikuwa wanazalisha vitunguu swaumu, zao ambalo kwa wakati huo baadhi ya viungo vingine vilikuwa havijagundulika, na kitunguu swaumu kilitumika kama dawa. Yalikuwa ni mazao ya thamani yaliyowapa pesa nyingi. Kwa hiyo Waisraeli waliishi mahali penye neema, wakazaana wakawa wengi, wakawa na nguvu, wakawatisha wa Misri, wakatishwa na hali hiyo. Ndipo unaifungua sasa sura ya kwanza. Sura ya kwanza ina squeeze, yani inabana, haisimulii mambo mengi ya Waisraeli, maana yenyewe ni kitabu cha kutoka kwa Waisraeli, sio kitabu cha kukaa kwa Waisraeli, sio kitabu cha maisha ya Waisraeli, ni kitabu cha kutoka kwa Waisraeli Misri kwenda Kanani. Kwa hiyo kinaanza na simulizi la ghafla ili likupeleke kwenye station yenyewe. Wanatoka wapi? Kina nani wanatoka? Ilikuwa lini? Kwa nini watoke? Kutoka 1 inaanza tu kwa kusimulia simulizi la ghafla ya kwamba wana wa Israeli wakaongezeka, na walipoongezeka anasema akatawala Farao mwingine asiyemjua Yusufu. Farao mwingine asiyemjua Yusufu akaamrisha hawa watu wateswe, hawa watu tuwapunguze, hesabu yao ni kubwa, wanazaana sana, watatutawala. Muda si mrefu idadi yao itakuwa kubwa kuliko ya kwetu sisi wa Misri. Wakaanza kuwatesa Waisraeli. Ibada katika mazingira magumu.
Ibada katika mazingira magumu. Haya yanayowatesa ni maabudu sanamu. Wanaume wote wakasajiliwa kwenye kazi ya kujenga, wengine wanasomba maji, wengine wanatengeneza tope, wengine wanabeba wanafyatua tofali, wengine wanakata nyasi za kuja kufunika juu ya matofali ili matofali ya mfalme yasipasuke, wengine wako kwenye tanuru, wengine wanachoma, wengine wanasomba, wengine wako kwenye kujenga. Wakafanywa kuwa vibelenge. Matololi ni wao, mizigo ni wao, pigwa mijeledi, wakawa wanaishi maisha ya mijeledi. Lakini jambo jema na zuri mno ambalo mchana wa leo ninapenda nikushauri, iwe katika mazingira ya aina gani, usiache ibada. Usitatanishwe na mazingira. Mazingira yanaweza yakabadilika, ukaingia kwa ghafla kwenye mazingira magumu, mahali pabaya. Mwabudu Mungu, mwite Mungu, mlilie Mungu, usimwache Mungu. Hicho ndicho kitu kiliwasaidia Waisraeli, kwa sababu katika mazingira hayo magumu bado walimwabudu Mungu. Katika mazingira hayo magumu bado walitoa dhabihu. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, ibada ya kumtolea Mungu, ibada ya matoleo ni miongoni mwa nguzo tano za ibada ambazo hazipaswi hata moja kuiacha. Ibada ya matoleo inazishikilia ibada zingine. Ibada ya matoleo inakufanya uwe rafiki na Mungu. Ibada ya matoleo ina ahadi ndani yake. Ni ibada ya matoleo tu ndiyo ina ahadi. Ina ahadi kwa Mungu, ina ahadi hata kwa mwanadamu. Ibada ya matoleo, Mungu aliahidi, mkanijaribu kwa njia hiyo muone kama sitawabariki. Na watu walisema, Mungu ukinibariki natoa ahadi nitakutolea. Ukinipa kazi nitakutolea, biashara yangu ikipanda nitakutolea, ukinipa mtaji nitakutolea. Watu waliendelea kutoa Waisraeli dhabihu mbele za Mungu katika mazingira magumu mabaya ya kupigwa. Baadaye majamaa yakageuza tena kwamba sasa kila katoto kakizaliwa kakiume huwa manaume ni mengi na manaume ndio tatizo. Bora wao wanawake wakibaki hawana tunawaoa tu, wakibaki hata hawana nani, hawana waume, si wanaolewa tu, tunawachanganya wanakuwa wa Misri. Kwa hiyo tuweni wanaume. Maskini wakapelekwa wazalishaji wawili, Shifra na Pua, kaambia kaeni hapa muwasubirie Waisraeli. Mwanamke wa Kiisraeli akija kujifungua, katoto kakitoka tu nga nga, kakiwa kakiume minya shingoni, kabla huyu mama bado ana uchungu uchungu, huko wewe unakanyonga shingo keche, ile kuja amke, hii bahati mbaya mama kamejifia. Sema, na mwingine hivyo hivyo kakile katoto tu akizaa hivi nga nga, unakapaliga shingo. Kuja inuke hivi, jamani mwanangu yuko wapi, mwanangu yuko wapi? Bahati mbaya amekufa. Kama ni kakike achana lako kakue. Wale wazalishaji nao Mungu akawatembelea, wakamcha Mungu, akasema hatuwezi kufanya jambo la namna hiyo. Farao akawauliza, mmeua wangapi? Sema Farao, wewe huwajui wanawake wa Kiisraeli hawa wana nguvu kuliko wanawake wa Misri. Yaani ukisikia tu eti anataka kujifungua, kabla hujakaribia hivi limeshajifungua. Sasa tunashindwa, maana unalikuta limeshajifungua tu. Sasa unashindwa kwamba utakanyongaje shingo hapo kale katoto. Farao akasema nyinyi mmeferi, ngoja niamrishe majeshi. Kamata utoto tulitozaliwa, dumbukiza mtoni, chinja tupia mtoni, chinja tupia mtoni, chinja tupia mtoni. Na ndio wakati ambao Musa anaenda kuzaliwa. Musa anazaliwa katika msukosuko huo mbaya. Mwaka wa 350 Waisraeli wamekaa Misri miaka 349. Mwaka wa 350 ndipo Musa anazaliwa na mama mmoja anaitwa Yokebedi, mke wa Amram wa kabila la Lawi.
Naye wanamficha ficha, wanamficha ficha, anafika mahala hawezi kufichika, ni kitoto kikubwa kinalia, kinafanya fujo. Wakasema tutauawa tukigundulika tumeficha mtoto wa kiume. Unaijua vizuri hadithi. Wakaweka kwenye kisafina, wakadumbukiza kwenye mto hapo, kisafina kinaelea ili kiokotwe na binti Farao. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Musa anaokotwa, anarudishwa kwa mama yake. Mama yake anaambiwa amnyonyeshe huku analipa pesa kutoka ikulu. Ndipo mjue huyo Mungu tunayemwabudu ni wa kweli. Jamani, haleluya. Mtoto ni wa kwako, halafu sasa unaambiwa mnyonyeshe, umlee, lakini malipo utakuwa unalipwa kila mwezi. Sema mshahara. Mshahara nilipe. Lipwa. Unanyonyesha mwanao unalipwa na hela. Nyonyesha mwanao unalipwa na hela. Roho ya unabii nasema akawa na kazi kubwa Yokebedi ya somo fupi kwa Musa. Wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Akiwa na mwaka mmoja. Wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania. Miaka miwili, miaka mitatu, miaka 10, miaka 12 Musa amepandikizwa elimu. Kichwani kwake yuko Mungu wa Ibrahimu, yuko Mungu wa kweli. Mungu wetu alishaga sema atakuja kututoa katika utumwa huu, sisi ni Waebrania na wewe ni Mwebrania, wewe sio Misri. Wanapokuja kumchukua ameshajazwa elimu, msingi wote ni wa Kiebrania. Wao wanapoenda kuweka elimu zao wanaziweka juu ya msingi wa Waebrania. Kina mama wa leo, fundisha mwanao, lea mtoto vizuri, fundisha mwanao. Tunazungumza habari ya familia. Katika familia yako waweza kuwa na mtu atakayekuja kulibeba kanisa hili, atakayelisaidia kanisa hili, atakayesaidia kazi ya Mungu duniani. Mtoto unayemnyonyesha unaweza ukanyonyesha askofu mkubwa wa Tanzania hii. Jamani, haleluya. Thamini mtoto wako, mlee, mfundishe, mpange, mlishe kile ambacho hata kisahau hata atakapokuwa mtu mzima. Ibada katika mazingira ya kutatanisha, mazingira magumu, mazingira ya kutisha, watu wanaabudu tu. Na ibada nimekwambia inasimama kwenye matoleo. Hakukuwa na kanisa, hakukuwa na hekalu kwamba eti kulikuwa na hekalu basi mimi nifanya ushemasi wa kupangusa madirisha. Afadhali ya sasa hivi mkiingia humu mtagawanyika. Mimi ni shemasi, tafuta madirisha. Mimi nitakuwa mwimbaji, tasimama hapo. Mimi nitakuwa hivi, nitakuwa huku. Mimi ni karani wa kanisa, kabati yangu hii hapa. Hakuna hekalu, ilikuwepo tu madhabahu. Kwa hiyo ni madhabahu, na madhabahu inadai sadaka tu pale. Ukisogea madhabahuni ni sadaka. Ukisogea madhabahuni sadaka. Ibada yote ilikuwa ni sadaka. Kama huna sadaka ulikuwa huendi, unaenda kufanya nini? Maana ukisogelea madhabahu inataka sadaka. Na ndio maana wapendwa, hata leo mimi ninawatia moyo, nawaambia sadaka ni sehemu ya ibada. Jamani, haleluya. Yaani ibada, kuna wengine wanasema ukihubiri hivi ndio ibada, sawa. Tukiimba ndio ibada, sawa. Hizo ni nguzo mbili. Matoleo ni ibada, sawa, ndio nguzo ya tatu. Neno la Mungu linasomwa ni ibada, sawa. Maombi tukiomba ni ibada, sawa. Shuhuda zikitolewa, hiyo nayo ni nguzo iliyosahaulika sana. Na ndio maana mimi nikisimama ninatoa kisa ili nikupe ushuhuda, maana ushuhuda unamuinua Mungu yu hai na anatenda. Jamani, haleluya, kwamba Mungu yupo na anatenda. Kwa hiyo unaposoma kisa cha nchi za mbali humu unatimiza nguzo ya ibada, kwamba Mungu alitenda kule China, sijui India, sijui ni wapi, Afrika Kusini ama ni huku huku kwetu. Unaposoma unatimiza ibada. Tunamaliza makambi leo. Sadaka ya kambi tumeshughulika nayo, lakini nataka nikwambie ibada ya matoleo haijaisha. Hebu angalia hapo juu. Umeona? Unaangalia hilo jengo. Unaweza ukasema ibada ya matoleo imeisha. Hizo nondo zinazosonta juu, ibada ya matoleo imeisha. Hilo dirisha lenye hicho kitambaa, Unaweza ukasema ibada ya matoleo imeisha. Unaweza ukasema ibada ya matoleo imeisha. Ibada ya matoleo ndipo imeanza. Jamani, haleluya. Haleluya. Unaona hata amina zinaanza kupungua. Haleluya. Na leo tunaacha mtaji wa hili jengo. Lazima tuache mtaji wa hili jengo. Kaa sawa, jipange, lazima tutoe. Tutarudi baadaye. Twende mbele. Ibada wakati wa misukosuko. Musa akazaliwa katika misukosuko. Ile sura ya pili ya kitabu cha Kutoka inazungumzia mama yake kuolewa, Musa kuzaliwa na Musa kukimbia. Yaani ndani ya sura tu moja, historia inayosimuliwa pale ina miaka 40, 12 ya Musa nyumbani, miaka 28 kwa Farao, na Musa anakimbia. Halafu ina miaka 39. Yaani hapo sura moja imebeba simulizi la miaka 79. Ili ukiingia sura ya tatu ni simulizi la mwaka wa 80 wa umri wa Musa. Ukijumlisha na miaka 350 ya kuzaliwa kwa Musa ukaweka hapo juu, unakuta ni mwaka wa 430 Musa anakutana na kijiti kinachowaka moto kisichoteketea. Mungu anazungumza na Musa sura ya tatu. Mungu anazungumza na Musa, Musa anamhoji Mungu sura ya 4. Na sura ya 4 Musa anarudi kutoka Midian, anarudi mpaka Misri. Lakini kuna fungu moja huwa ninalipenda, sura ya tatu, sura ya pili ile fungu la 19, sura ya pili fungu la 19 huwa ninalipenda kulitolea mfano katika maisha yetu ya leo. Musa alipofika kule Midian, akafikia kwa kuhani mkuu, kuhani wa yale maeneo, mwana wa Ketula wa ukoo huo huo wa Ibrahimu. Huyu yeye Musa yeye ni mwana wa Ibrahimu kupitia kwa Yakobo, kwa Isaka, Ibrahimu. Huyu Yethro ni mwana wa Ibrahimu kupitia kwa mama yao Ketula aliyemzaa Midian. Midian ni mtoto wa Ketula, maana Ibrahimu alioa mke mwingine baada ya Sara kufa. Alioa mke mwingine uzeeni, anaitwa Ketula, akazaa vijana watatu, mmoja wapo ni Midian. Sasa kumbe hawa nao walikuwa wanaijua na walikuwa wameshikilia ibada ya Ibrahimu. Katika nchi ya Midian nzima aliyekuwa anaabudu hivyo alikuwa ni Yethro, ambaye mpaka jina lake lilibadilishwa kwamba huyu hutaitwa Yethro, utaitwa Leueli kwa mujibu wa Bible commentary. Aliitwa Leueli kwa sababu alionekana ni mtu wa mambo ya Mungu. Leueli maana yake rafiki wa Mungu au mtu wa mambo ya Mungu. Na Musa alifikia kwa familia hiyo, na hakufika moja kwa moja, aliishia kisimani, akawatetea wale mabinti saba wa Yethro, akanywesha wanyama wao. Tenda wema ukiwa njiani, tenda wema ukiwa ugenini, tenda wema ukiwa popote. Musa akawatetea wale mabinti, akanywesha mifugo yao, akapigana na yale majitu yaliyokuwa yanawavuruga wale wasichana ili wasinyweshe wanyama wabaya yao. Waliporudi wale wasichana nyumbani mapema, baba yao akawauliza, mbona leo mmekuja mapema? Wale wasichana wakamwambia baba yao, kuna Misri mmoja. Lile fungu la 19 sura ya pili anasema Misri mmoja amekuja pale kisimani, wale wanaotuzuiaga kunywesha mpaka wanyweshe wao, akawapiga, halafu yeye ndiye akachota maji akanywesha mifugo yetu. Baba yao akawaambia, mmemwacha wapi? Musa anapofika mbele ya Yethro amevaa Kimisri, mavazi yake ni ya Misri, lugha anayoiongea ni ya Misri, lakini anapojitambulisha anamwambia mimi ni Mwebrania, mimi ni Mwebrania.
Wa ukoo wa Lawi, Lawi wa Yakobo, Yakobo wa Isaka, Isaka wa Ibrahimu. Lakini mbona umevaa Kimisri? Akamwambia nililelewa Misri. Huwa ninalipenda somo hilo kwamba sikiliza, wanawake, wanaume tulioko kanisani, tusimchanganye Mungu, tusiwachanganye malaika, tusivuruge kazi ya Mungu. Muonekano wako unaweza ukaonekana Kimisri. Wewe ni Mwadventista Msabato, lakini muonekano wako ni wa Misri. Na hilo ndilo somo ambalo ni gumu kwa wanawake kuingia, lakini naomba kwa neema ya Yesu liingie. Jitahidi kuvaa kiadventista, jitahidi kuvaa kwa staha, jitahidi kuvaa kama mcha Mungu. Usivae Kimisri. Halafu ukiulizwa unasali dini gani? Mwadventista Msabato. Wewe dini gani? Mwadventista Msabato. Lakini mbona umevaa Kimisri? Ndivyo wale wanawake, wale mabinti walivyomwambia baba yao, sisi tuliyemuona kule sio Mwebrania yule, yule ni Misri. Anapokuja, anapojieleza sio Misri, ni Mwebrania, lakini mbona umevaa Kimisri? Kumbe mgogoro huo ulikuweko toka zamani. Ukitaka kuwa Misri, vaa Kimisri basi uwe Misri. Lakini ukitaka kuwa Mwebrania, vaa Kiebrania. Ukitaka kuwa mcha Mungu, vaa kama wacha Mungu. Ukitaka kuwa wa kiroho, vaa kiroho. Ibada katika mazingira magumu. Musa anarudi. Musa ametumwa na Mungu sasa. Ndipo tunaenda sasa kwenye mafungu yetu. Sura ya 5 mapigo yanaanza. Sura ya 6 mapigo yanaendelea. Sura ya 7 mapigo yanaendelea. Sura ya 8 mapigo yanaendelea. Sura ya 9 mapigo yanaendelea. Farao anakubali, mara anagoma tena. Sura ya 10 pigo likapiga. Farao akasema ye, niitieni. Ndio hiyo sasa tunaosoma fungu la 8. Sura ya 10 Kutoka fungu la 8 anasema niitieni Musa na Haruni. Wakaletwa tena mbele za Farao. Farao akawauliza, jamani, pamoja na hayo mmesikia bado tena kuna mambo mengine mnasema ni mapigo magumu kabisa. Sasa mnaenda na kina nani? Mnaenda na kina nani? Hebu niambieni. Tuko tayari kuwaruhusu, lakini sasa mnataka kwenda na nani? Maana na nyinyi mnataka kujizoazoa. Sikiliza, mwambie shetani, mwambie jirani, mwambie mtu yoyote kwamba mimi nikiokolewa naenda mbinguni, naenda na watoto wangu. Na hata mimi namuomba Mungu niokolewe, niende na watoto wangu na mke wangu na ng'ombe, kondoo na kila kitu. Ndio maana natoa zaka na sadaka, natoa sadaka ili niende na vitu vyangu. Mahali ilipo roho yako, hazina yako, ndipo ilipo roho yako. Sura ya 10, Musa na Haruni wanamjibu Farao. Japo Farao aliposikia tena, mnaenda wote hao. Farao akamwambia hapana, hapana, nendeni nyinyi tu, muache watoto. Nendeni nyinyi na wake zenu, nimekubali. Muache watoto wote, vijana, mabinti wote muache, na ng'ombe mziache, mwende na wake zenu. Ni kama ujanja wa Farao kwamba ondokeni nyinyi wazee, nibaki na mabinti na vijana, wataendelea kufanya kazi. Nyinyi wazee kwanza mmekaribia kufa, nendeni. Musa naye anawaambia tunaenda na watoto wetu na wake zetu na ng'ombe zetu na kondoo zetu na kila kitu tunaenda nacho. Wakashindana. Waliposhindana ndipo Mungu akamwambia Musa, toka tena usonte fimbo yako angani. Upepo ukapuliza, nzige wakaja wakala kila kitu. Farao hajalizika mpaka pigo lingine likashuka la mvua ya mawe, prua kila kitu. Baadaye tena akasema jamani, waiteni, ondokeni, nendeni sasa, ondokeni. Walipotaka kuondoka, kajamaa kamegoma tena. Pigo la mwisho, sura ya 12, Lenye maandalizi. Na Mungu akamwambia Musa, sasa waandae Waisraeli, hili pigo litakuwa la mwisho. Hapa Farao sasa lazima anyoshe mikono, sura ya 12. Maana watakufa wazaliwa wa kwanza wote wa wanadamu, wa wanyama wote, mbuzi zote zilizozaliwa ya kwanza kwisha chini, kondoo aliyezaliwa wa kwanza chini, wa kwanza chini, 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 chini kwa Farao pale, katoto kao kwa kwanza chini, na yeye Farao kama atakuwa wa kwanza chini, sijui dada yake chini na chini, kufa. Kwa hiyo kila nyumba unaweza kukuta baba pale ndio mzaliwa wa kwanza, mama ni wa katikati amepona, mzee ameondoka, mtoto wao wa kwanza ametembea, ng'ombe yao ya kwanza imetembea, kondoo ya kwanza imetembea, mbwa wa kwanza tembea, nyau wa kwanza tembea. Yaani familia imejaa mizoga. Unaenda tena nyumba nyingine napo wamekufa wawili watatu. Unaenda nyumba nyingine amekufa mmoja. Unaenda nyumba nyingine wamekufa wanyama. Unaenda nyumba nyingine mpaka kabisa wakalia wa Misri wote wakamwambia Farao, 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 unataka nini? Waisraeli wanatoka sasa, tutakwenda na familia zetu. Jamani, haleluya. Safari ya Waisraeli inapoanza, wanapoondoka Misri Waisraeli, mimi na wewe tunapotaka kuondoka katika ulimwengu huu lazima tuondoke kwa kishindo. Biblia inasema wakateka mateka. Mahubiri tunayoyafanya ni kuteka mateka, twende nao, semeni amina. Hubiri kila sehemu, tawanya vitabu, fundisha watu, iwe satellite, kwa namna yoyote. Mungu ametupa kazi ya kutoka na watu. Hatutaenda peke yetu, lazima twende na watu. Wangapi wanaifanya hii kazi? Wengine hawaifanyi hii kazi ambayo Mungu aliagiza akasema lazima tutoke na watu, tuende na watu. Wamisri wakafanikiwa wengi kujiunga na Waisraeli, maana watu wanaona watu wanakufa, kila familia watu wamekufa, huku nako wamekufa, sijui hata walizikaje. Watu wakasema jamani, tuliosalia wachache, mimi naenda na Waisraeli, na mimi naenda, na mimi naenda, na mimi naenda, na mimi naenda, na mimi naenda nao hawa, maana hatujui hawa jamaa wakiondoka ndio tunaisha kabisa wote huku. Wamisri wengi waliwafuata Waisraeli. Saa inakuja wakati wa kilio kikuu na mvua ya masika, Wamisri wengi watawaandama Waisraeli. Unabii wa Zekaria unasema, naye mtu atashika upindo wake yeye aliye Mwisraeli na kusema, tutakwenda pamoja na ninyi, maana kwenu tumesikia kuna nani? Kuna Mungu. Safari ilianzia Ramesesi. Walikusanyika katika vile viwanja viunga vya ule mji wa Ramesesi, ndipo mahali walianzia safari yao. Wakasafiri siku ya kwanza, wakaenda mpaka eneo fulani linaitwa Sukoth. Sukoth maana ya lugha yao tenti, ndio kwamba wakatenti kwa mara ya kwanza, wakahema kwa mara ya kwanza. Siku ya pili wakasafiri tena, wakatembea, wakatoka Sukothi wakaenda mpaka Etham. Neno hilo linatokana na neno Ketam, ni mpaka wa jangwa la Shur. Ukitoka Misri kama unaenda Kanani, unapita si katika ule mkondo wa bahari, unaweza kupita ukinyooka moja kwa moja kwenda Sinai, aidha kwa mguu au kwa namna yoyote. Kuna mji pale mpakani kabisa uliitwa mji wa Etham, maana yake mji wa mpakani, maana yake mabega ya Misri, maana yake anasema ni mpaka wa Misri. Na katika eneo hilo ulikuwa ndio jangwa linaanza, ardhi ya kawaida inaisha, inaanza jangwa. Hapo wakapiga kambi. Siku ya tatu walikuwepo hapo. Nataka niseme kitu mahali hapo. Sura ya 14 ya kitabu cha Kutoka ndiyo huwa imebeba sasa uzito wa safari ya Waisraeli. Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli warudi. Yaani Mungu wetu Kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu, kweli Mungu wa ajabu. Eti mmetoka Misri, mmeiacha, wamesafiri siku tatu, wamefika Ethamu hapa mpakani kabisa, ambapo unalianza jangwa la Shur na Misri inakwisha. Mahali ambapo wamepata matumaini na furaha, tunaitoka nchi ya Misri. Kama ni Tanzania basi huko Mtukula, sasa unavuka ili uingie Uganda. Kama labda unaelekea huku ndipo huko Silali, unavuka na furaha yote, na umeshavuka, umetoka kabisa katika ardhi yao. Halafu ghafla Mungu anamwambia Musa, waambie Waisraeli warudi. Mungu ni wa ajabu. Mafanikio fulani umeyapata, umeenda mahala, unaanza kufurahia, nimevuka, umaskini nimeuacha, shida zimepungua, mambo yangu yamekaa vizuri. Umevuka, umefika mahali fulani, halafu ghafla unaona mambo yanaamrishwa na Mungu yanageuka, yarudi nyuma. Mipango yako inapiga reverse. Usihofu, tii tu sauti ya Mungu, isikilize sauti ya Mungu. Musa anaambiwa waambie Israeli warudi, na Israeli wote wakatii, wakanyamaza, wakaanza safari ya kurudi. Walipoanza safari ya kurudi, habari zikapelekwa kwa Farao. Tumewaona Waisraeli wamefika kule Etham kwenye mpaka wa jangwa, wametatanishwa, wameshindwa, hawawezi kuendelea, wamerudi. Kuna watu wanapenda ushindwe. Kuna watu wanapenda urudi. Kuna watu wanapenda ufeli mambo yako. Kuna watu uliowaacha wanataka urudi kwao. Wewe umepata, wanataka ukose urudi uwe kama wao. Hawajui mpango wa Mungu. Na Mungu anapomwambia Musa waambie warudi, wanaporudi hawakurudi kunyooka kwenda Sukosi walikokuwa wanarudi. Mungu alimwambia wanaporudi, nawe utapinda, utakwenda mpaka eneo linaloitwa Pi-Hahiroth. Pi-Hahiroth, tafsiri yake, maana yake straight, mahali paliponyoka, straight. Pi-Hahiroth ilikuwa ni mahali pa kushangaza, maana kushoto ni milima na kulia ni milima. Na ndio maana waliita Pi-Hahiroth, kwa sababu ukishaingia kutembea kwenye kale kaeneo, huna nafasi ya kuzagaa kushoto, huna nafasi ya kuzagaa kulia. Lazima unyooshe tu kwenye yako kanjia, maana huku ni safu za milima na huku ni safu za milima. Na utakapokwenda mbele utakutana na mnara unaoitwa Migdol. Tafsiri yake ulinzi, ama mnara wa ulinzi. Na utakapopita Migdoli utakabiliana na sanamu kubwa inayoitwa Baal Zephon. Tafsiri yake Baali wa kaskazini, Mungu mkuu Baali, mlinzi wa amani, mwokozi wa watu wanaosafiri baharini. Maana ukipinda ukaingia utakutana na mkondo wa bahari, na kwenye mkondo wa bahari kulikuwa na mahali ambapo merikebu zinaegesha. Wasafiri walisafiri ndani ya bahari, walikuja kuegesha hapa eneo hilo ambalo linaikabili Baal Zephon. Kulikuwa na sanamu kubwa ambayo wao waliabudu na kuipatia kazi. Wewe Baal Zephon ni Mungu unayeongoza meli zote mle baharini ili wasafiri wafike salama. Ni kazi yako Baal Zephon. Na ule mnara wa Migdoli ulikuwa ni mnara wa huyu Mungu. Waliweka taa, taa hizo ziongoze meli. Jicho la Mungu Baal Zephon. I say, Mungu huwa anafanya vitu vyake kwa namna yake mwenyewe. Jamani, haleluya. Anawatoa na kutoka pale. Unajua wangetoka Ethamu, wangesafiri muda mchache tu wangefika Sinai.
Lakini Mungu akasema rudini kwanza, nataka kuna masomo fulani muyapate kabla mjaingia jangwani. Mungu anataka kutengeneza somo. Kuna wakati ukiona mambo yako yanaenda yanarudi, Mungu anatengeneza somo. Anakutengenezea somo, anataka kubrush, anataka kushape, anataka kutengeneze. Vitu fulani unaviona havijakaa vizuri, kuna vitu havikai kama unavyotaka. Mungu anataka kushape. Hiyo ndio Pi-Hahirothi ya maisha yako. Waisraeli wanashangaa, wanajikuta wanapita katika kanjia kabaya. Sema, lakini Musa, mbona na wewe ni mtu wa ajabu? Tunaingia kwenye kanjia kabaya, kanjia ambako huku mamilima na huku mamilima. Sasa tunaingia na huku tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, tuna mizigo. Kuna saa Mungu anataka tupite katika njia nyembamba inayotufanya tunyooke. Jamani, haleluya. Njia isiyo na uhuru wa kwenda kushoto, njia ambayo haina uhuru, haikupi uhuru kwenda kulia, haikupi kuzagaa, njia ambayo inataka unyooke tu katika wazo la kuokolewa. Nyoka kiroho, nyoka katika msimamo wako wa maisha. Unyoke katika matoleo, unyoke katika amri za Mungu, unyoke katika utunzaji wa Sabato. Kuna wakati Mungu anataka tupite katika njia ya aina hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Waisraeli, fungu la 8 pia huwa ninalipenda katika sura ya 14. Anasema, na Farao akajulishwa habari hizo, akaandaa majeshi yake ili awafuate, akaandaa majeshi yake ili awafuate Waisraeli. Maana wao wakasema wametatanishwa na jangwa. Waliwasoma vibaya, wale wapeleka habari hawakuwa wameelewa kwa nini Waisraeli wanarudi. Wanarudi kwa sababu Mungu amesema, sio kwamba wameshindwa kuingia jangwani. Maana wao walienda kumwambia Farao wameshindwa kuingia jangwani. Niseme hivi, kuna watu wanaweza wakakuelewa vibaya, wakakusoma vibaya, wala wewe usichukie. Wakienda kusema wanaweza kasema maneno mengine, yule bwana ni mwizi, yule bwana amepata hela ni Freemason, yule bwana amefanya hivi, amehongwa, yule jamaa anafanya hivi ni tapeli, yule jamaa amepata hiki ni miki. Wacha tu watumie midomo yao, wamekusoma vibaya. Mgeukie mwenzako mwambie watakusoma vibaya. Na mwingine yuko hapa hapa anakuelewa vibaya, amekusoma vibaya. Hata Wamisri waliwasema Waisraeli kwamba hey, wamerudi, jangwa limewashinda. Kumbe jamani, jangwa halijawashinda, ila wameambiwa na Mungu wafanye nini? Warudi. Usiogope, kuna watu wanakusoma vibaya. Huyu mama ni mbaya sana, roho yake ni mbaya. Umenisoma vibaya. Anakaaga amenyamaza hivi, ni mchoyo, ni mbaya, ana roho mbaya, anakaaga amenyamaza. Mimi ni mpole, unanisoma vibaya. Huyu mwanaume hamna, juzi juzi amenunua gari, amejiingiza Freemason huyu. Umenisoma namna gani wewe? Vibaya. Mimi nimepiga hela labda kwenye dhahabu, nimepiga hela kwenye mazao, nimepiga hela kwenye kati, nimepiga hela kwenye biashara, nimepiga hela. Wewe umepiga biashara zako ukapiga hela, wengine wanasema hamna, sio ghafla kiivo. Lazima hapa kuna kitu hapa. Wengine mpaka wanafanya mpango, kama ni mtumishi wa serikali, mtumieni ukaguzi, akaguliwe huyu, akaguliwe. Tumeona ana nyumba ya ghafla, akaguliwe. Umenisoma vibaya, nina Mungu. Haleluya. Kija wakikagua zero, toka na sifuri, hakuna chochote. Bado na gari unaendesha. Tena manyo, achana na auto, piga manyo kabisa ile yenye malingo mengi. Unaiendea mara unairudisha tena K K K K K K reverse. Jamani, haleluya.
Sema vibaya tu. Watu wengine kazi yao ni kusema vibaya. Ukivaa vizuri, wasema, amevaa vizuri, amezitoa wapi? Tunamfahamu, mapato yake hayalingani na anachokiona. Amehongwa, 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 amehongwa. Wamekusoma vibaya. Waache. Fungu la 8 linamalizia kwa kusema Waisraeli walitoka Misri kwa ujeuri. Huwa nakapenda ako ka point hapo. Anasema maana Waisraeli walitoka Misri kwa namna gani wewe? Ujeuri. Jeuri. Na hapa leo nataka kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa neema ya Mungu, Mungu akutengeneze uwe namna gani wewe? Jeuri. Nataka uwe jeuri. Oh, msiende, acheni wanawake. Musa alikubali mbele za Farao, akawa namna gani wewe? Jeuri. Jeuri. Oh, Bwana tuna semina kidogo siku ya Jumamosi, kwa hiyo kulingana na hali halisi mtapewa hela, fungu limetoka la serikali. Waambie kwenye semina siji, siku hiyo ni sabato ya Bwana, mimi naenda kanisani, hela hutapata hata nisipopata pesa, maana mimi ni namna gani wewe? Jeuri. Kwenye mambo ya Mungu lazima uwe jeuri. Jeuri. Jeuri kama nini? Hela huna lakini na jeuri, maana ni nani huku? Na Yesu. Jamani, haleluya! Kina mama ifike mahala uwe namna gani wewe? Jeuri. Kuja ni mwanaume na kubabaisha babaisha kwamba sikiliza wewe, makambi yamekaribia namna gani vipi, unajua na mume wako mwenyewe hana hela. Watu kama sisi anaweza kukuwezesha namna gani vipi, anaweza kupiga kwamba kilo tatu hizo kwanza za kuanzia maisha. Mwambie bora nisiwe na kilo 3 zako hizo, bora niishi maisha ya kawaida, tavaa viatu vya kawaida, makambi acha yaje, nitaingia nitaimba, maana mimi namna gani wewe? Jeuri. Jeuri yako ni nani? Yesu. Toka hapa. Mwambie na kupandisha na kushusha na hela zako, potea. Upulizo upepo na uwe mwepesi, ruka kama chakachaka la zamani wewe. Kwa sababu tu ni nini huyo? Jeuri. Jamani, haleluya. Jeuri. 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 Nilikuwa nawasimulia hawa jamaa kwamba niliwahi kuchukuliwa na tajiri mmoja, labda ningekuwa tajiri sana sasa hivi. Mfanyia mahesabu yake fulani miaka ya 95. Uwezo kidogo wa hesabu nilikuwa nao, kama hizi za kawaida tu zikizubazuba hizi. Oh, mbona unaweza ukanishangaa? Naweza nikakwambia shika calculator, mimi nina kalamu. Ta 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 ta, nimetoa jibu. Ta ta ta. Tulikuwa tunanunua pamba. Sasa wakashangaa, wana calculator, mimi nina kalamu. Kaka, eti kujumlisha tu mafungu ya mafurushi ya Simba 89 mara 150 ndio ilikuwa bei yake. Sema hii nayo ni kitu ya kukaa mnasumbuka. Sasa hii unajua hii hesabu. Furushi na kilo ngapi? 77. Bei ni 150. Eti hiyo ndio tabu, anabonyeza calculator, ngoja ngoja ngoja. Ambia hii sio ya calculator. Panga mafungu yote, mafurushi yote na mafurushi mangapi? 7. Weka hapa. Ila 89 hizo ngapi? Nikishusha hivi, jibu ile hapa. Nikipiga hii, nikiunga hii, nikitoa zero hii, nikiweka hapa. 5 na hii na hii na hii. Namwambia mpe hela hizi hapa. Huyu mlipe, huyu mlipe. I say wakanipenda wale matajiri, akasema tunakulangua moja kwa moja. Nikapewa cheo cha ghafla kwamba wewe ni mhasibu. Ila ni kweli mimi nimefanya kazi ya uhasibu kwenye makampuni mengi, lakini sijasoma uhasibu. Mwisho wakawa wananiita kwamba huyu jamaa ni mtaalamu wa uhasibu lakini sio mtaaluma. Cheti sina. Cheti, maana cheti ndio taaluma. Taaluma kwamba mimi ni mtaaluma sio mtaaluma, ila ni mtaalamu wa hesabu. Sasa bwana yule jamaa akanipenda, akanipeleka Mwanza. Nakwambia nikawa naishi, nikamwambia wewe ndio mhasibu. Yaani nitafuta mtu kama wewe. Kwanza wewe si una Mungu nitafuta mtu kama wewe. Nikawa naambiwa nenda gereji ukaangalie magari yanayotengenezwa huko, spare zote unaandika, alafu unakuja unachukua pesa hapo, unaenda unanunua spare, unapeleka, alafu rudi tena. Alafu kuna oda ya mbegu, tunapeleka mbegu Uganda, tunarudi huko, alafu kwa Kishimba pale tunataka tupeleke tani kadhaa. Na yani mimi sasa ndo nikawa natembea, nakwambia tembea, yani nime ghafla Kengele ikaja kichwani, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mwinjilisti, mimi mwinjilisti, mimi mwinjilisti. Nikilala hivi mwinjilisti, nikilala hivi mwinjilisti. Maana ni kweli nilikuwa mwinjilisti wa vitabu wakati huo, na ni mwinjilisti mhubiri, ni master guide. Halafu nikasema huku nimefikaje? Si nikupoteza maboya huko. Nikachomoka yule bwana nikamwambia samahani, naomba tu nikaone wazazi na kuagaaga hivi na kuweka sawa mambo. Sasa urudi, tunataka tufungue oil mill nani? Tujenge oil mill kama. Na msimamizi mkubwa wa ujenzi huo na kila kitu ni wewe, mimi ninakutegemea. Nenda uwahi. Kwani niliwahi kurudi? Nikaenda moja kwa moja. Nikala tuela tukaisha. Halafu tulipoisha mvua imekaribia kunyesha, nikajiuliza nafanya biashara gani sasa ili nipate hela ya kulimia kweli? Nikaenda kununua maembe pale Usagara. Kununua maembe ili nikauze Maswa. Maembe haya yalivyo, hata hapa Shinyanga nimewahi kuleta lori la maembe hapo. Nikamwaga, kuna soko fulani hapo nikamwaga. Kwa kuwa itu haikufika Sabato msinge niona wakati huo. Miaka ya 96 97 nilikuwa nafanya biashara hizo za matunda, ikikaribia masika ili nipate hela ya kwenda kulimia. Yule jamaa akanikuta bana, bahati mbaya Mungu naye anajua kuwaumbua watu. Nimebeba yale mafurushi yangu ya maembe nasomba kutoka porini kuleta barabarani ili nishone magunia yangu nipeleke Maswa. Ile nashusha gunia langu najikalisha hivi, skani ya hili hapo. Nikishuka skani inasimama. Kama sasa skani inasimama inaenda Mwanza, badala ingesimama wakati inaenda hivi ili sasa nione kama ninaona anayeshuka mle ni yule bosi wangu. Kumbe walikuwa na dereva wake wanatoka sijui wapi. Aliponiona akasema yule ni Paulo. Simama. Akamwambia dereva akasimama. Aliposimama bosi akasimama, akashuka. Na mimi nimeshikilia magunia yangu. Nimechafuka ndugu yangu. Niko vibaya. Bosi akaja kuniambia, "Oh, ni Paulo au ni mwingine?" Nikamwambia ni mimi tu. Kuna kitu nilikukosea? Hamna, hujanikosea chochote. Au labda mara kwa mara nilikuwa nakutuma kwa mke wangu pale unakwenda kuchukua pesa, alikutukana? Akasema hamna. Kuna kitu chochote nikufanyia kibaya labda mpaka ukaamua kwenda? Nimekutafuta, nimekutafuta upatikane. Ndio kazi umechagua hii. Karundo kama maembe hapo na magunia yangu yale machafu nimeshikilia hivi, nikamwambia ndio hii, ndio nafanya hii. Unajua yule jamaa akatoa miwani akapangusa machozi akasema, hivi watu wengine mumeumbwaje humu duniani? Mimi nilikuamini sana, mke wangu akakuamini sana, halafu bila kosa lolote ukasema ukasalimie tu nyumbani, ukaenda moja kwa moja, halafu unaanza kusomba maembe, maembe ya kuoza. Unaacha uhasibu ubosi usombe maembe. Kanishika mkono kaniambia, basi bwana, wewe endelea na kazi zako, karibu nyumbani unapafahamu, kija pale mjini karibu, hatujakukosea chochote. Mke wangu, watoto hata wanauliza, maana nilikuwa nikikosa kazi na kaa tu pale kweli, matoto yale nayaendesha kimaster guide, cha cha cha, nayaendesha nayacheza cheza, afu natoka. Unapewa milioni 10 unatumwa kwenda kufanya kazi za bosi, pa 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 pa, unarudi unaanza kucheza na matoto. Hamna kazi. Huko kuna kuku, huko kuna chai, huko kuna maziwa. Ase nikarudi nyumbani, shata kata, nikawa kijana kamviringo. Yaani nikarudi nyumbani. Ila watu wote kule nyumbani akasema, mjinga wewe, karibu utaacha uinjilisti. Unaenda wapi? Kaa chini hapa. Unataka kumwacha Mungu? Utakuwa Yona wewe. Nikasema hapana, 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 si Yona, sitaenda tena. Yule jamaa alitaka kulia. Kuna saa ambayo unaonekana tu kama jeuri. Unajua, nikamjibu nikamwambia, bwana, hii si maembe. Mimi nilirudi kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Kazi ya nani? Sasa kazi ya Mungu inakufanya usombe maembe. Kazi ya Mungu yenyewe haina hela. Ukitaka hela ya kulimia usombe maembe. Hivi hiyo kazi ya Paulo, fikiria mara mbili mbili. Nikamwambia shafikiria sana bosi. Asante, msalimie. Salimie mke wako na vijana wako, salimie. Ni marafiki zangu sana. Akaniacha na kwambia nikiwa nimechafuka na maembe yangu. Unajua alienda mara mbili, anarudi ananiangalia. Haamini kwamba mtu anaweza akaacha hela, akaacha yote hayo, halafu analinga tu. Una ujeuri gani Paulo? Ujeuri wako nini? Magunia na maembe. Nina jeuri ya Yesu. Jamani, haleluya. Jeuri kabisa kabisa. Sina hela lakini na Yesu, basi nina jeuri. Sina hela lakini na Yesu, nina nini wewe? Nina jeuri.
Sina cheo lakini nina Yesu. Nina nini wewe? Jeuri. Jeuri. Uwe na jeuri ya Yesu. Yaani nawaambia vijana wangu muwe wa jeuri. Ukiwa na Yesu uwe jeuri. Tutakuajiri lakini siku ya Jumamosi utakuwa unafanya kazi. Mwambie kaa na ajira yako na wewe utakaa bila hela. Sawa, lakini nina Yesu, kwa hiyo nina jeuri. Jeuri. Na Yesu anataka uwe jeuri. Kumbe na Tuisraeli tutoka kwa ujeuri. Unajua Musa alimjibu jibu la ujeuri Farao siku moja, akamwambia sikiliza Farao, hatutaacha chochote. Kuna kafungu kanasema hata ukwato, yaani na maana hata kwato ya ng'ombe ikichomoka, Musa akamwambia nairudia. Yaani hata bahati mbaya kwato ya ng'ombe ikichomoka, Farao nairudia. Yaani huyo ni jeuri. Haleluya. Jeuri. Halafu anaambiwa rudi uende upite Pihahirothi, ukaende ukakutana na bahari. Bado Musa hata mbele za bahari yeye Musa ni nini? Jeuri. Hapa hapa lazima ipatikane njia. Hapo sasa hata Waisraeli kwa kweli walikata tamaa, wakamwambia sasa Musa, majeshi ndio hayo yanatimua vumbi yanakuja huku mlima, huku mlima, na wewe huko hapa ndugu yangu, huko mbele nako ni bahari. Ehe, hebu fafanua. Fafanua. Eleza vizuri umati ukuelewe. Tunapita wapi? Unayo meli? Na meli hizo zitakuwa ngapi za kubeba hawa watoto na ng'ombe na mbuzi na kila kitu na mizigo? Tunawezaje kupita hapa? Huyo Musa ni jeuri, anasema simameni. Kuna maneno pale ukiyasoma, Musa akamwambia simameni leo mkauone wokovu wa Bwana. Hao wa Misri mnaowaona juu ya milima, wanaoteremka wanakuja hao mnaowaona kule juu, hamtawaona namna gani tena. Haleluya. Na mimi natamka kwa ujeuri kama Musa. Hiyo shida unayoona inakufuatafuata, hilo tatizo linalokufuatilia, wanaokufuatilia, shida zako ambazo zimekuwa kila wakati, magonjwa, maumivu yanayokusumbua kila wakati, nasema kwa imani kama Musa, baada ya kambi hili Mungu akusaidie kwa imani yako, hutayaona tena. Usiyaone tena, iwe mwisho. Mchana wa leo mbele yetu tuna bahari, kila mmoja na bahari yake. Aina za bahari siku hizi ni nyingi. Mwingine bahari yake ni kukosa hela, mwingine bahari yangu mimi afya mbovu, mwingine bahari yangu mimi ni shida, mwingine bahari yangu mimi sina kazi, mwingine bahari yangu mimi sina mtaji, bahari yangu mimi sina mume, bahari yangu mimi ni vile, bahari yangu, bahari yangu. Kila mtu ana bahari yake hapa. Mchana wa leo kwa tangazo la Musa, Mungu anakwenda kufanya njia katika maisha yako 2024 kwenda 2025. Mungu anaenda kutengeneza njia pasipo na njia. Anaenda kutengeneza njia kwenye bahari yako. Anaenda kujibu matamanio yako, hamu yako na mipango yako anaenda kuitimiza. Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Nilitamani mchana wa leo tuagane kwa neno hilo. Tuagane kwa neno hilo. Jamani, haleluya. Haleluya. Mungu akafanya mambo makubwa. Akafanya mambo makubwa Mungu ambayo mpaka leo wanasayansi hawana jibu zuri. Hawana jibu zuri. Wanaita bahari ya Shamu, wengine wanaita bahari nyekundu. Wanasema ule wekundu ni wale waliokufa maaskari wa Farao. Wengine wanasema hapana, kuna mito inayotiririka kutoka kwenye ardhi nyekundu inatia maji yanakuwa mekundu. Hapana. Lakini jibu ni hili. Wachimbuzi wa masalio ya kale mpaka sasa wameokota juzi matairi ya chuma ya magari ya Farao. Wakarudi kwenye Biblia wakasaruti kwamba kile kilichosemwa na Biblia tunachokipinga ni ukweli. Ni ukweli kwamba yumkini mahali hapa kuna majeshi yalizama, yalikuwa na magari ya chuma yale ya Farao. Wanaokota leo matairi ya chuma yameliwa na kutu zamani, yalizikwa. Wao wanahangaika, sisi tunasoma tu kwenye Biblia.
Mungu wako, Mungu wako atawamaliza, atakutenga nao. Mungu alileta nguzo ya wingu ikawatenga Waisraeli, ikawatenga Waisraeli na Wamisri majeshi yao. Nguzo ya moto ikasimama katikati. Mchana wa leo ninamwomba Mungu aweke nguzo ya kukutenga na adui zako. Ashushe moto ukutenge na adui zako, ukutenge na wabaya wako, ukutenge na wale wote, ukutenge na mapepo, ikutenge na majini, ikutenge na wachawi. Nguzo ya moto na iagiza kwa jina la Bwana ikutenge na mambo yote mabaya. Tunapolifunga kambi hili, nenda kwa imani, ukaishi kwa imani, tembea kwa imani ya kwamba utakwenda na familia yako na Mungu atakulinda, atakutenga na wabaya kwa wingu la moto. Ngapi mchana wa leo wanasema, Mungu, ninapouanza mwaka ujao, yawezekana hata kama leo sina wapinzani, kesho nitakuwa na wapinzani. Kesho nitakuwa na watu wasioniunga mkono. Kesho nitakuwa na watu wasionikubali. Wale wote wasionikubali, wanaonitakia mabaya wote, kama ulivyowatenga Israeli, nitenge na wabaya, nami na familia yangu nivuke bahari pamoja na familia yangu. Punga mkono wako. Unaweza kusimama, unaweza kusimama. Pengine una jambo fulani kubwa katika maisha yako. Mchungaji, naomba sasa mje huku mbele. Kuna jambo kubwa kabisa, nalo limekuwa kama bahari kwa kweli, limekuwa kizuizi hili jambo. Unataka kusonga mbele, kuna kizuizi. Hiyo ndiyo shamu yako. Mchana wa leo katika kambi hili, katika vilele hivi, maana tunaviweka vilele katika mafanikio ya familia zilizotengenezewa njia pasipo na njia. Mungu atatengeneza njia pasipo na njia kwa ajili ya familia yako. Ikiwa wewe una mzigo mkubwa kuliko wengine na unaona kabisa kuna bahari, kuna kizuizi, Mungu leo tenda kama ulivyotenda kwa Israeli. Kama yupo huyo mmoja, sio homa, kizuizi kikubwa, sio homa, sio kitu tu kidogo kidogo. Wale wenye jambo tu kubwa kwamba mimi nina jambo kubwa, Mungu analijua, hiyo ndio bahari yangu, yatosha. Leo Shamu igawanyike. Piga hatua zako kuja mbele. Haleluya, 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 amen. Haleluya, haleluya. Juzi nikiwa kwenye makambi hapo Migori, Kenya, kanisa linaitwa New Life. Tukiwa kwenye ibada kama hivi bwana, Ibilisi naye akaleta wajumbe wake. Tena katikati ya wiki kama Jumatano hivi, Ibilisi akaleta wajumbe. Mama wa watu ni mtumishi, anakaa hera kwa kweli, familia yake wanakaa hera hera hivi. Akaenda benki kuchukua pesa nyingine, alikuwa ndio alikuwa na kacheo hapo kwenye kambi, nyingine aje aweke kwa kambi, nyingine alikuwa na mambo yake. Sijui majamaa yamemchora. Alipokuja tu akaingia hivi hivi, na kuna geti kabisa. Kaingia akapaki ile gari. Paki gari ndio nilikuwa nahutubia, akaingia kwenye ibada kwanza kwamba ngoja kwanza nipate ibada kwanza, nipate hotuba hapa, ndipo tuitane na wazee wa kanisa wengine tufanye sasa mipango. Kumbe majamaa kutoka huko yamemulia doria, yamemulia doria. Yanajua kabisa huyu lazima kachota hela nyingi, kachota hela nyingi. Ile kuja kupaki tu gari, anakuja kuungana kwenye ibada hivi.
Yakaenda sijui aisee, wajambazi wana mambo, sijui walikivunja kwa namna gani kioo tu kwa upande, gari si imepaki kama hivi, upande wa pili kule watu wamesimama waoni, na huku ibada imekolea. Shigela naye hapo, Yesu anakuja, Mungu anasaidia, wow. Kumbe kule wenzangu wanachomoa kioo, wakachomoa kioo, wakachukua ile pesa, pesa ya Kenya ambayo inakaribia thamani ya milioni 2 za Kitanzania. Wakavuta, jamaa wakatoka, kioo wakakivunja, sijui kwa kutumia nini huko. Huyu mama anakuja anasema, "Hey, jamani sasa ngoja nikachukua hela hapo sasa tuwe kwenda kioo tu ndio kinacheka, kale kapochi ka hela zote zimetembea. Anarudi hapa mama, watu analia kwa mchungaji, jamani hela imeenda, hela imeenda hapa hapa kwenye makambi, hela nimeibiwa, hela imeenda, hela imeenda, hela imeenda. Hey, mchungaji akaniita, mchungaji njoo hapa. Njoo tuombe, njoo tuombe. Tukaomba kwanza humo ndani ofisini, alafu baadaye tukaja kuileta kwenye kambi kama hapa. Nikamwambia jamani sikilizeni, tunaomba, tunaomba hiyo pesa irudi na hao watu wakamatwe mara moja. Mungu hajui kuwahi wala kuchelewa. Tulimaliza kambi, watu wakasema yule mchungaji wa Tanzania aliomba maneno, hamna kitu hapa. Lakini kwa imani yule mama akaendelea, fuatilia kwa imani, kwa imani hela yangu itarudi kwa imani. Juzi wamekamatwa wale jamaa na fedha yote, yani hata shilingi haijapotea, pesa yote imerudi. Alipiga simu haraka na kusema mchungaji, mchungaji, kwa WhatsApp. Tayari. Nikamwambia tayari nini? Tayari. Wewe utaona tu, niambie na wewe nikurushe kamwamala kidogo, kamwamala. Kasema kamwamala ka nini tena ndugu yangu? Mimi nishatoka niko Tanzania. Kamwamala. Wale watu wamekamatwa, kumbe walikuwa watatu na pesa yote imerudi. Hela hairudiki lakini ilirudi. Basi bwana, kwa kuwa tu muamala nato ni tuzuri, na mimi nikapeleleza tu kamwamala kama kiasi gani ndugu yangu, ili nijue hesabu imekaaje. Akamwambia naona nikuwekee 7,000. Akasema 7,000 iko sawa. 7,000 ya Kenya alipoiweka huko pa sijui inajichange namna gani hewani, anatumia Safaricom, inajichangia hewani kuja idumbukie kwenye TZ Money, inaingia kwangu 146,000. Jamani, haleluya! Hapo ndio kamwamala umekaona. Nikamwambia nimekaona. Jamani, haleluya. Jamani. Yuko Mungu bado anatenda. Wewe unadhani hafanyi? Anafanya. Wewe unadhani Mungu wetu ameacha kazi? Hajaacha kazi. Wewe unadhani Mungu wetu leo habariki? Anabariki, ila imani yako tu. Yule mama aliendelea na imani mpaka hata wale wenzake wakawa wanamshangaa kwamba wewe, hela ikishaenda, hela ikishagaenda hairudiki. Yule mama anasema hapana, mchungaji aliomba hii hela itarudi tu. Mchungaji aliomba hela itarudi. Wamesharipoti polisi na nini na kutaka mpaka kumbe kaonekana kuna CCTV kamera ziliwashika hao watu, wakatafutwa wakapatikana, kamata, hela ikarudi yote. Sema amina. Na wewe vitu vyako vitarudi, mambo yako yatarudi, kuna kitu chako kitarudi, hali yako itarudi, afya yako itarudi, nguvu yako itarudi, ile ya Ukristo uliyokuwa nayo. Mungu ana uwezo wa kurejesha upya kile kilichopotea. Mchungaji wangu njooni hapa. Njoo hapa mchungaji Yonas. Naomba Mungu mmoja asimame upande wangu huku na mwingine awe huku. Leteni maiki zingine. Hawa ndio waliletwa na jimbo hili la ukanda wa dhahabu, kwamba kupitia vinywa vyao na sauti yao wanadhamana kwenye mkutano huu wa kusema neno na Mungu akasikia. Jamani, haleluya. Kwa sababu kamati ilikaa ikasema hawa Waje Rubaga wametiwa muhuri kwa ajili ya watu hawa, na leo ndiyo siku yetu ya mwisho. Usipowaombea leo, ukishatoka tu kambi likiisha, huna dhamana tena ya watu wa Rubaga, huna dhamana tena. Lakini sasa hivi wametiwa mikononi mwetu, aidha kwa kuishi kwao ama kutoishi, aidha kwa kubarikiwa ama kutokubarikiwa, aidha kwa kufanikiwa ama kutokufanikiwa. Kwa hiyo tuna dhamana ya kuomba kwa ajili yenu. Sasa wewe tengeneza imani yako. Wewe ni imani yako tu. Maana hata Yesu aliwaambia imani yako imefanya nini? Imekuponya. Mwingine hana imani, mwingine anaamini amini, mwingine anaelewa elewa, mwingine haelewi hivi, mwingine ameshajikoroga, mwingine kavurugika. Hiyo ni imani yako. Lakini Bwana atatenda kwa mtu mmoja fulani hapa. Kuna kitu Mungu atafanya katika kambi hili tofauti katika maisha ya mtu mmoja kwa imani yake. Pastor utaomba, Pastor utaomba, na mimi nitamalizia maombi tu mafupi. Tuwaombee watu wa Mungu hawa. Mungu aweze kufanya kitu. Wamesogea, wengine wamesogea kutoka mahali walipokuwa kwa sababu wana kitu wanakiona mbele yao kama bahari. Kuna kitu kinawakinga kama milima. Kuna kitu kinawafuata kama majeshi ya Farao. Kuna kitu kinawafuatilia kama majeshi ya Farao. Mungu awatenge nao. Karibuni wachungaji kwa maombi.
Tuombe. Mungu, uliwapigania Israeli katika wakati mgumu ambao ulikuwa hauna matumaini. Uliweka udhihirisho wa nguvu zako, na kwa imani ya mtumishi wako Musa watu wako walivuka salama.
Amen.
Ni katika imani hiyo hiyo tunasimama mchana wa leo kuwatangazia watu wa Lubaga ukombozi kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu hawa tunawainua katika mchana wa leo na changamoto wanazopitia, ya kwamba nguvu ile ile iliyoonekana kutenda muujiza ule mkubwa inaweza ikaonekana katika mchana wa leo.
Amina.
Ile bahari iliyowaogopesha ndio bahari inayowatisha na kuwapa hofu watu wako.
Kweli.
Lile jeshi la Farao wakati wote halijawaacha, na kila wakitazama mbele na nyuma hakuna matumaini. Ila neno wameambiwa wasimame. Si wasimame kwa maneno yetu, lakini katika neno lako.
Kweli.
E Bwana, simamisha nguzo yako.
Amina.
Kama udhihirisho wa uwepo wako katika mchana wa leo.
Amina.
Ili yale yanayowafuatilia watu wako yakashindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Amani iliyokosekana ikarejee katika jina la Yesu. Furaha iliyopotea ikarejee, Baba wa milele.
Amina.
Kilichowaogofya na kuwatia mashaka kikakome kwa jina la Yesu.
Amina.
Familia zilizokosa matumaini zipate matumaini kwa jina la Yesu.
Amina.
Kazi zilizokosekana na uchumi uliokufa ukafufuke kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyotamkwa hayaponi yakapone kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumesimama kushangilia ushindi katika miisho ya kambi hili. Na watu wako wakatembee kwa mwaka mwingine tena.
Amina.
Najua kuna ibilisi atakayewafuatilia nyuma baada ya makambi haya, na kuna wengine wameanza kuwa na mashaka. Ila tumewatangazia kwa jina la Yesu watauona mwaka mwingine.
Amina.
Tumewatangazia kwa jina la Yesu utawalinda. Tumewatangazia utawapa kazi zenye baraka.
Amina.
Tumewatangazia utawazunguka mbele na nyuma. Tumewatangazia hofu ikija wakutazame. Tumewatazamia watakachokiona wakuone wewe.
Amina.
Hata watakapotishwa wakakuone wewe, Baba wa milele. Na wakati mwingine watakapoogofya wakaseme tuna Yesu. Yesu ukatawanyike pamoja na watu wako.
Amen.
Yesu ukatembee na watu wako. Yesu ukawalinde watu wako. Yesu ukawape watu wako ushindi dhidi ya dhambi.
Amen.
Watu walio na Yesu watashinda katika kila jambo. Haimaanishi watapata changamoto, ila kila ikija wataicheka maana wana Yesu.
Amina.
Tembea na watu wako. Maombi haya yanayoendelea yaunganishe akapate kibali machoni pako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Sambamba na maombi ya mja wako Mfalme, Tunalitukuza jina lako. Umetukumbusha habari ya wana wa Israeli jinsi ulivyowakomboa kupitia mtumwa wako Musa. Ninaomba Baba mchana huu leo, wale ambao walikuwa wamefungwa katika vizazi, vizazi vyao vikawekwe huru.
Amina.
Wale ambao walitamani kupata watoto, Baba wakapate.
Amina.
Wale ambao matumbo yalikuwa yanawasumbua, kwa jina la Yesu wakawekwe huru.
Amina.
Wale ambao migongo, miguu imekuwa ikiwatesa, mchana huu leo kawaweke huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Wale ambao biashara zao zilikuwa zimefungwa, tunaomba Bwana ukazifungue.
Amen. Amina.
Baada ya makambi haya, inua matajiri wengine watakaofanikiwa kuwezesha kazi yako.
Amina.
Baba, wale ambao matumaini yalikuwa yamekufa kwenye ndoa zao, ukawapatie matumaini.
Amina. Amina.
Raha ziliko zimepotea, rejesha furaha na raha.
Amina.
Kila ambaye alikuwa anateseka na masomo, Baba fungua milango wakasome na wakapate.
Amina.
Wengine walikuwa wanalia ajira, Baba ukawapatie ajira.
Amina.
Bali na hayo utuandae kufaa kwa uzima wa milele.
Amen.
Mchungaji umbariki kwa ujumbe makini, endelea kumtumia zaidi. Siku moja Baba tukutane tukikumbatiana mbinguni. Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amina.
Amen.
Baba yetu mwema, Mungu ambaye umetuvumilia sana kuwepo mbele zako kwa muda wote wa siku 7 katika vivuli hivi na mahema haya, wewe umekuwa Mungu katikati yetu, na yaliyokuwa mapenzi yako umeyatimiza juu yetu, na ufalme wako umekuja juu yetu, neno lako limetangazwa juu yetu. Na sasa leo tumishi wako wamekwisha kuomba kwa sababu wana dhamana kubwa wakati kambi hili likiendelea na hata linapomalizika leo. Sikia sauti ya watumishi wako hawa, sikia maneno na mafundisho yaliyotolewa hapa, ili yakawajenge na kuwaokoa watu wako. Sasa Baba, familia hizi za watu wako ambazo tunatamani kila mwanafamilia aliyeko hapa aifikishe familia yake katika uzima wa milele, ikiwemo mimi, akiwemo Yonaza, akiwemo Omba Mungu, akiwemo pia mchungaji wa mtaa huu, wote kwa pamoja waliotusikiliza na sisi tulionena, tuliokuwa mbele na waliokuwa kitutazama, wote kwa pamoja tunaomba familia zetu Baba zifike katika ufalme wako. Watu wako leo tumehitimisha katika kitabu cha Kutoka. Kwanza tumehitimisha kwa kuangalia safari ya Israeli akiingia Misri. Ulimwahidi utashuka naye. Nikuombe hivi Mungu, shuka pamoja na mtu wako mmoja hapa. Ikiwa kuna mteremko fulani umeandaliwa mbele yake, ikiwa kwenye maisha yake kuna bonde fulani, ikiwa huko mbele kuna maeneo fulani umepanga atafika mahala kuna maisha yake yatashuka, nikuombe Mungu, kuanzia sasa jiandae kushuka na watoto wako, ili ukawe tayari tena kuwapandisha kutoka katika bonde hilo watakaloangukia, ukawainue tena kama ulivyomuinua Israeli Yakobo katika nchi ile ya Misri kwa mara nyingine. Si hilo tu Baba, ikiwa Musa ulimchagua, chagua mtu mmoja hapa leo. Ikiwa ulimteua, teua watu wengine leo hapa. Ikiwa ulimfunika na utukufu wako, wafunike leo watoto wako. Na kama Musa aliisikia sauti yako akageuka akiwa na safari, na sisi leo tuisikie sauti yako Mungu. Kuna mtu mmoja anaenda mbali hapa katika kambi hili, aisikie sauti yako na kugeuka. Kuna mtu yuko kwenye safari ya kula zaka, aisikie sauti yako ageuke na kurudi. Kuna mtu yuko kwenye safari mbaya katika ulimwengu wa zinaa, ageuke na kuisikia sauti yako, na akigeuka tu msamehe. Baba wa mbingu na nchi, kuna watu wana safari ya kwenda kujiunga na ushirikina, na wengine wameshajiunga na ushirikina kabisa. Baba, mchana wa leo wameisikia sauti yako, watu wako wanageuka kurudi, wapokee sasa, waongoze kwenda Pihahirothi, samehe maisha yao. Sasa Baba, ni haya machache ambayo watumishi wako wameshayasema. Tunafuatwa na majeshi ya Farao Kila mmoja ana jeshi linalomfuatilia. Mengine ni ya kuzomea, ya kucheka, ya kudharau, mengine ni ya kutaka kutuharibu, mengine ni ya kishirikina, mengine wanatumia watu wako mambo mabaya ya waharibu, yaharibu biashara zao, kazi zao, miradi yao, familia zao zinafuatwa na majeshi. Shusha wingu lako la moto, tutenge nao. 2024 kuingia 25, tenga watu wako na uovu. Lakini pia Baba, kuna bahari mbele ya watoto wako imekuwa ya kutisha mno, kama walivyoomba tu watumishi wako. Mimi naomba hivi, tengeneza njia tupite kwa amani tena kwa usalama. Mahali ambapo watu walizani hatutaweza, watuone tunaweza. Mahali ambapo wanadhani hatutafika, waone tunafika. Mahali ambapo walidhani watu wako hakuna njia, waone tumepata njia. Mahali ambapo wao walidhani kwamba hawa watashindwa, kutakuwa na migogoro, waone migogoro imekwisha. Watu wako waliopoteza vitu wavione vikirudi, walioibiwa virudi, vilivyopotea virudi, walivyonyang'anywa virudi, walivyodhulumiwa aidha uwafidie kwa njia nyingine, wabariki wapate fidia zao. Wengine wanasubiri mafao yao hawajayapata, wapate mafao yao. Wengine wanasubiri fedha zao, walipwe stahiki zao, walipwe stahiki zao. Wengine wanasubiri kupata kazi. Tukitoka hapa kuwe na shuhuda kwamba kuna mtu alikuwa anasubiri kitu amekipata. Sisi tutakushangilia Mungu na kukutangaza kwamba Mungu uko hai na unatenda. Unaona ulivyotenda kule Kenya, hata hapa nimekutangaza kwamba uko hai na unatenda. Umetenda Kenya, umetenda kila mahali ninakopita unatenda, na hapa tenda. Kwa sauti hizi watumishi wako walizoomba na sauti hii ya kwangu mtumishi wako. Kuna mtu alikuwa na maumivu, yale maumivu asiyaone tena. Kuna mtu alikuwa na mashaka, mashaka asiyaone tena. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa, huo ugonjwa umalize tena. Nimekushuhudia Mungu ukiponya kisukari bila vidonge. Hebu fanya hivyo katika kambi hili safari hii. Mtu akipimwa akutwe sukari imerudi normal, iko kawaida. Nimekushuhudia Mungu ukiangamiza virus wa HIV. Hata hapa kama kuna mmoja ni mwathirika anayefahamu, lakini angalia imani yake. Kagua sasa imani zao. Pita katikati ya watoto wako Yesu, ingia kila sehemu, pita, gonga, gusa imani zao, pima. Ikiwa inatosha ya huyu mama, ikiwa inatosha imani ya huyu baba, apone kwa jina la Yesu. Awe ishara na muujiza. Hata HIV kwako haifai. Wewe ni Mungu unayeweza vyote. Baba, pengine kwa ajili ya haya ulitufanya tuje Rubaga na watumishi wako hawa, nasi tumeomba, ruhusu sasa tunyamaze, tuache wewe utekeleze mapenzi yako, ukatende juu ya watoto wako. Hata waliobatizwa jana tunaweka mikononi mwako, wakumbatie sasa Yesu, watenge na mambo mabaya, washangae hata wao, wasikie wepesi, wasikie nguvu, wasikie mabadiliko, wasikie wamekuwa wana na binti katika ufalme wako. Rehema na neema zako Yesu Kristo, upendo wako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na kila mmoja wetu tangu sasa na hata pale utakapokuja. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mungu awabariki sana. Turudi tukae, maana ndipo sasa tunaingia ukurasa wa pili. Leo ni leo.